Simba. Umefungwa, ukiufungulia tu basi ni mkali kama yule simba, unaweza kuangamiza, unaweza kuangamiza. Ndio maana katika hadithi ya Aisha radhiallahu ta'ala anha, Umm almu'minin, siku moja, angalia, Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasbuka min Safiya kadha wa kadha, na kutosha ya Rasulullah, Safiya hivi na hivi, ana maana mfupi. Bi Aisha anakusudia Safiya mfupi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjibu Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, na nani Bi Aisha? Umm almu'minina, ahabbu zawjati nabii sallallahu alaihi wasallam ila qalbi. Bi Aisha anajibiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusema, laqad qulti kalimatan, umesema neno ewe Bi Aisha, law muzijat bima'il bahri lamazajathu, umesema neno ya Aisha likichanganywa na maji ya bahari, basi neno hilo, kusema mfupi tu, lingebadilisha utamu wa bahari ukawa mchungu, na rangi ikawa mbaya, na harufu ikawa mvundo, ina maana mbaya. Neno kalisema Bi Aisha. Sasa vipi maneno yanayosemwa huenda ikawa katika kikao kimoja maneno 1000. Mmemaliza kumsema huyu, kaanza yule. Amemaliza kusema huyu, ameanza kusema shekhe. Kamalizwa shekhe, kaanza sijui mke wa jirani. Mke wa jirani, baba sijui nani. Katika kikao hiki kimoja, na kila mmoja story mpaka iadhiniwe na astaghfiru. Wakati wa adhana mna stop kidogo kuzungumza, ndio break time. Ikimaliza adhana tu mnaanza tena. Itakuwa vipi maneno na neno na sahabia mke wa Mtume anaambiwa namna hii, ndugu zangu Waislamu? Sasa angalia anwani ya muhadhara wa leo imeitoa wapi? Hifadhi ulimi utakuhifadhi. Nimeitoa katika kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'maluna. Angalia katika aya hii kuna viungo vitatu Allah amevitaja. Kuna miguu, kuna mikono na kuna ulimi. Ingewezekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii aanze miguu au mikono, lakini kaanza huu ulimi. Ameanza kuutaja ulimi kwa ubaya wake, kwa sababu ulimi utaangamiza vilivyobaki vyote pamoja na mikono na miguu. Akasema Jalla Jalalu, siku ambayo zitashuhudia ndimi zao. Zitashuhudia nini? Yote waliokuwa wakiyafanya, yote katika hayo waliokuwa wakiyafanya. Sasa sikia, siku ambayo zitawashuhudia ndimi zao na mikono yao na miguu yao kwa waliokuwa wakiyatenda yote. Utakuja ulimi kuzungumza. Na siku hiyo usifikiri kwamba utapewa fursa ya kubishi ukasema ulimi wangu muongo, mimi sikusema yote haya wala siyakumbuki. Ahsahu Allahu wa nasu, Mwenyezi Mungu ameyadhibiti moja moja, wao ndio wameyasahau. Neno baya ulilisema miaka 20, 30, 40 kabla hujafa, siku ya kiyama linaletwa pale kama haujatubia kumsema mwenzako. Sema astaghfirullah, sema astaghfirullah hapa. Madhambi ya zamani ambayo hatuyakumbuki, kitabu kisichoacha dogo wala kubwa ile kimelidhuhurisha, hakitoacha kitu. Sasa sikia, kila kitu kitakuja kudhuhurishwa pale. Na wewe, narudia tena, usije kufikiria hata siku moja ya kwamba wakati kiungo chako chochote siku ya kiyama kinakushtaki, kinazungumza, wewe utakuwa na fursa ya kuweza kuingiza ya kwako. Wahila bainahum wa baina ma yashtahuna, watatengwa mbali kabisa na yale wanayotamani. Ulimi unazungumza yale uliokuwa ukiyatenda. Wakati ulimi wako unazungumza, hauna ulimi mwingine wewe wa kujitetea. Kwa hiyo la haula laka wala quwwa. Sallu ala Muhammad Sasa ndugu zangu Waislamu, muhadhara wa leo si wa kuzungumzia ghiba, kusengenya wala ufitinishaji. Hayo tumeshayasikia sana. Leo tuzungumzie namna ya kumfundisha Muislamu aweze kuwa mzuri, mtamu wa ulimi pamoja na Waislamu wenzake na pamoja hata na makafiri, ili awapambie dini yake. Neno zuri amelisifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, kama tutavyoona kwa aya katika Qur'ani. Neno zuri, ndugu zangu Waislamu, kabla ya yote ni nini kwanza hili neno zuri au maneno matamu au mazuri ni nini? Neno zuri, ndugu zangu Waislamu, ni lile linalomfurahisha msikilizaji akilisikia. Yaani kuna baadhi ya watu, angalia walivyokuwa wakali na wabaya wa ulimi. Yaani wewe ukimwona anakuja hivi, kwanza unasoma qul a'udhu birabbil falaq afu unakata mtaa watatu, kwa sababu akija pale atatukana tukana, yani mbaya kwa maneno, matusi matusi. Siku moja natoka katika msikiti fulani, nilikuwa nakwenda duka la karibu na msikiti. Baina ya duka na msikiti walikuwa wamekaa vijana wanazungumza. Tallahi, napita pale, sauti zao kali, kila baada ya maneno mawili matatu tusi kubwa la Kiswahili, tusi tusi tusi, astaghfirullah, yani tusi kubwa kabisa katika matusi ya Kiswahili. Sema astaghfirullah, jamani, hivi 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 ndio lugha kuzungumza hii. Kwa neno zuri ni lile neno ambalo msikilizaji atalipenda kulisikia kwako, alafu linaacha athari nzuri katika nafsi baada ya mtu kusikia. Kuna baadhi ya watu unapenda kukaa nao, Yaani hata ukiwa katikati ya kundi la watu unamfuata yule, au unaangaza hivi fulani yuko wapi, au unamtafuta mtu wa kukaa naye. Ukimwona fulani hata kama hivyo utamfuata kule. Kwa nini? Kwa sababu ukikaa naye unapumzika kusikia maneno yake, lugha anayotumia safi, sio mtu wa kutukana wala sio mtu wa kufungua milango ya usengenyaji ndani ya kikao. Unapenda kumsikia. Kwa hiyo neno zuri ni lile neno ambalo linaacha athari nzuri katika nafsi ya msikilizaji, hata nafsi ya yule anayezungumza. Tena linazaa amali njema kila wakati. Yaani mtu ukimwambia nenda kasali, baada ya kumwambia nenda kasali, matunda ya nenda kusali kaenda kusali, linazaa mambo mazuri baada ya kulisema, na linafungua milango ya kheri. Angalia wewe wakati fulani alikuwa mtoto wako nyumbani amekukasirisha ajabu, hadi unamsubiri atokeze tu umcharaza bakora. Sasa ile unainua tu bakora, anakwambia baba, samahani sana, sirudii tena. Nasema wewe bahati yako, kitu gani kimekufanya wewe usimpige yule mtoto? Ameacha usiseme samahani, hapana. Nakwambia mtoto huyu ameleta neno.